Niwaalike katika kipindi hiki, kipindi cha mafundisho makuu, na wote niwaombe sasa tufumbe macho yetu kwa ajili ya ombi tunapoanza sehemu ya mfululizo wa masomo yetu ambayo tunaendelea nayo. Tuombe. Baba yetu, asubuhi hii tena tunakuja kwako wewe kama muumbaji wetu na mkombozi wetu. Tunaomba tunapokuwa tukitafakari juu ya somo hili na hasa katika siku hii ya leo, hebu tufundishe kujitambua, tuelekeze kwa neno lako la uzima, katika jina la Yesu Kristo mwokozi wetu tunaomba, amina. Jana tulijifunza namna dhambi ilivyoingia duniani. Tukaona vile ambavyo matokeo ya kukubalika kwa sera ya adui mkuu wa mbingu, Ibilisi na Shetani, ilivyopenya na kupata nafasi hatimaye kuingia katika uso wa nchi. Tulijifunza pia sera yake ya siri ya uongo ambayo ilipata fursa ya kuchukua theluthi ya malaika kule mbinguni, namna ilivyopenya kwa wazazi wetu katika makazi yao hapa duniani. Ninatamani niwakumbushe asubuhi ya leo ya kwamba baada ya anguko la wanadamu duniani, mwanadamu ameathirika na tatizo la dhambi iliyopenya na kuingia hapa duniani. Kwa hiyo leo tunatamani kuangalia namna ambavyo dhambi ilivyoanza kustawi mapema tu baada ya uasi wa wazazi wetu Adamu na Hawa. Unaanza kuyaona matokeo. Unaona watoto wao, mtoto wa kwanza anayeitwa Kaini anamwinukia mdogo wake, anamwinukia, na kwa bahati mbaya sana anapoteza maisha yake. Kwa mara ya kwanza kifo kinashuhudiwa katika historia ya wanadamu hawa ambao kwa bahati mbaya sana hawakusikiliza maneno ya muumbaji wao. Karne kadhaa zikapita, miaka ikapita, unaanza kuona katika Mwanzo ile 6 na 8 kwamba Mungu anapotazama wanadamu duniani anagundua kila lile analofikiria mwanadamu lilikuwa ni uovu daima. Hata Mungu anagaili, kwa nini aliifanya dunia? Na ndio mnakumbuka ya kwamba Mungu akaamua kuigalikisha dunia kwa maji kwa sababu ya uovu. Kwa sababu ya uovu. Uovu unaendelea, unakwenda vizazi na vizazi. Wakati wa Babeli, Mungu anaamua hata kuharibu usemi wa wanadamu kwa sababu tu mawazo ya wanadamu yamegubikwa na tatizo la dhambi. Sasa ninatamani kuzungumza habari ya mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu. Mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu. Lakini kabla hatujazungumza mpango, ni vyema tukajua hali ya mwanadamu, hitaji kuu la mwanadamu. Huyu mwanadamu kwa nini ahitaji mpango wa wokovu? Kwa nini ahitaji msaada? Yuko katika hali ipi? Yuko katika mazingira yapi? Hitaji kuu la binadamu. Kabla ya kukubali habari njema, lazima tugundue hitaji letu Kubwa. Lazima tuone hivyo. Hatuwezi kufanya chochote kujirudisha kwa Mungu sisi wenyewe ama kuboresha asili yetu mbaya sisi wenyewe. Hali yetu ni kutokuwa na tumaini. Wokovu kama huu wa akili, wa mwili na roho, kikawaida hauji kwa nguvu zetu, hauji kwa akili zetu, hauji kwa maarifa yetu, isipokuwa unaanza kuonekana kwa mpango wa yule yule aliyetuumba na yule yule aliyetupenda. Haleluya jamani. Sasa ninajaribu leo, natamani tuangalie hali yetu, maana kuna wakati huenda tumejisahau. Hivi huyu mwanadamu kwa nini ahitaji mwokozi? Kwa nini ahitaji wokovu? Kwa nini ahitaji Mungu kuingilia kati? Jambo la kwanza, kwa nini ahitaji? Sisi wanadamu tunashutumiwa mbele za Mungu. Tunashutumiwa mbele za Mungu. Katika kitabu cha Warumi 3 fungu la 19 na fungu lile la 20. Natamani mtu anisaidie kusoma hapa leo. Taisaidia kusoma haya mafungu. Warumi 3:19 na 20.
Warumi sura ya 3 na ile fungu la 19.
Na fungu la 10 na 20 inasemaje?
Inasema, twajua ya kuwa mambo yote inenayo Torati,
basi mambo yote inenayo Torati
huyanena kwa hao walio chini ya Torati.
Inazungumza kwa hao walio chini ya Torati,
ili kila kinywa kifumbwe,
ili kila kinywa kifumbwe,
na ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu.
Ulimwengu wote uwe chini ya hukumu ya Mungu.
Kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki,
hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake
kwa matendo ya sheria.
Kwa matendo ya sheria.
Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria.
Kutambua dhambi kuja kwa njia ya sheria.
Tayari.
Umemaliza?
Ndio.
Sisi ni waasi moyoni na waasi ndani ya matendo yetu. Ni watu ambao tumetengwa mbali na Mungu, na wao kwa wao, yani sisi wenyewe tu ndani yetu tumetengeneza utengano matabaka kwa matabaka. Lakini hata hivyo, baada ya dhambi kuingia, kufanikiwa kuingia kwenye uso wa nchi, hata sisi wenyewe tumetengwa na uso wa Mungu, maana tulikubali kusaidi, tulikubali kukaa upande wa Ibilisi. Kupitia wazazi wetu tulikubali ajenda yake. Kupitia wazazi wetu tulikubali uongo wake, na kwa sababu hiyo tukatengwa na baba yetu aliyetuumba, tukawa upande wake. Na ndio maana nasema hata matendo yetu ya haki ni kama matambara machafu machoni pake. Ukisoma Isaya 64 fungu la 6, kwa sababu hata nia zetu bora zimechanganywa. Tunajivuna na tunajivunia, ni watu wa kutaka sifa, tunajivunia matendo yetu mema, tunajilinganisha na wengine. Tunapoona sisi wenyewe kana kwamba tumetenda mema mbele ya Mungu, tunajua kuwa sisi ni mchanganyiko wa wema na ubaya. Kila mara ni kifungu cha hamu zilizochanganyikana. Hisia zetu, matendo yetu, katika utu wetu, ndani yetu pamejaa ufisadi. Huyu ndio mwanadamu. Huyu ndio mwanadamu baada ya anguko, mtu ambaye ndani yake ni uovu daima. Ni watu wa kujilinganisha, watu wa kuona ya kwamba mimi ni bora kuliko mwenzangu, watu wa kuona ya kwamba mimi ni nafuu kuliko mwenzangu, mimi ni juu kuliko mwenzangu, damu yangu angalau kuliko ya mwenzangu. Yaani utaona hata mtu akianguka kwenye uovu anasema, mmeniona mimi tu, kwa nini wengine hamuwaoni?
Tumekuwa tunazungumza hapa kwenye uongozi hapa, nasema kwamba iko shida. Sikia, anayekusaidia, anayekuja kukusaidia mwenyewe tu kwanza ana shida, na anaweza kuja kukusaidia akiwa na interest yake. Akitoka anaenda kutoa na ushuhuda, unajua nilimsaidia, isingekuwa mimi yani angeharibika. Ni alishukuru sana, ni kwa msaada wangu tu. Maana akili zetu zimefunikwa na uovu, zimefunikwa na hila za mwovu Ibilisi. Moyo wa mwanadamu umejaa ufisadi, na muda wote hatuwazii wenzetu mema, tunajiwazia wenyewe mema, na ndio maana tumejaa ubinafsi. Na hii ndio shida ya mwanadamu. Na yote haya yanatokea kwa sababu tayari tunapokubali mwovu Ibilisi kuingiza sera zake, ni lazima tufarakane na Mungu wa mbinguni. Tutawaza ya kwetu sawasawa na baba wa kuwaza maovu, tutatenda ya kwetu sawasawa na baba wa kutenda uovu. Wanadamu wameingia kwenye shida, wameingia kwenye shida. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba wote kichwa ni wagonjwa, moyo wote umezimia, kuanzia nyayo ya mguu hata kichwa, hakuna uzima ndani yake, lakini ni michubuko, ni madonda, ni majeraha ya kutokwa damu. Wala hatuwezi kubadilisha msimamo wetu mbele za Mungu. Hakuna dhabihu, hakuna zawadi, hakuna tendo la kujitolea, hakuna kazi ya aina yoyote inayoweza kurejesha uhusiano uliovunjika. Wazazi wetu wa kwanza waliumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini picha hiyo ilichafuliwa na mwovu Ibilisi. Kisoma katika kitabu cha Ushuhuda kwa Kanisa, gombo la 4, ukurasa wa 294, maneno hayo yanatoka hapo. Na baada ya kuanguka kwao walikimbia uwepo wa Mungu. Dhambi imeharibu na imeharibu kabisa ukaribu wa mwanadamu na Mungu wake. Imeharibu sura ya Mungu ndani ya mwanadamu. Katika kitabu cha Wazee na Manabii kile cha Kiingereza, ukurasa wa 595. Na bado tunamkimbia hata leo. Tunamkimbia mpaka leo. Kama ilivyokuwa kwa wazazi wetu baada ya kugundua ya kwamba wametenda uovu, Biblia inasema wakati wa hali ya mchana, wakati wa hali ya kufunga mchana, hawa wazazi wetu mzee wakasikia kishindo cha nani? Cha Mungu. Alafu wakaingia wapi? Hello? Na ukitaka kujua wewe subiria tu hata hapa kwenye mikutano yetu ya makambi, kagiza giza kaingie, kakichaka, halafu waone watu wanavyochangamuka. Hapa kwa sababu tuna formula mzee, yani kwenye nuru hapa, maana Mungu ni hata siku zote ni nuru. Yes, tumetulia vizuri kabisa, lakini kausiku kakiingia, si tunaona hata hapa kwenye mikutano hapa, si tunakuja usiku, watu wanachangamuka mzee, maana tayari wanaanza kujihakikishia sasa, wameshaanza kutoka mbele ya uso wa Mungu. Yani huwa panabadilika hapa. Mimi mpaka nashangaa, ninakuja hapa, ukitoka tu nje ya tenti, yani kuwarudisha watu hapa ndani mzee, mpaka na fimbo siku hizi. Si niona wale jamaa jana wameshikilia mpaka rungu mzee, kuwarudisha. Na bahati mbaya sana si watoto tu peke yake, hata watu wazima tumefarakana na nuru ya Mungu wetu. Siku zote ni kudaiveji maisha yetu, yani hali tulio nayo sasa hivi sio salama sana, na ndio maana tunamhitaji Mwokozi kwenye maisha yetu. Hii ndio shida ya kwanza, hali yetu ya kwanza kwenye haya maisha baada ya dhambi kuingia. Baada ya dhambi kuingia. Jambo la pili, tumejitenga na nafsi zetu sisi wenyewe.
Tumechanwa na mashaka na mizozo. Sisi ni watu wa kuogopwa. Kila cha dhambi ambacho kwa kweli baada ya kukipokea kimezama sana ndani ya maisha yetu. Tunahisi ndani yetu kuongezeka kwa uovu ule ule ambao uliendelea kustawi kwa wazazi wetu. Tumelemewa na hatia, na kwa sababu hiyo tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Warumi 3:23, msomaji. Warumi 3:23.
Warumi 3:23 inasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi
Biblia inasemaje? Ndio. Wote tumefanya dhambi, wote,
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Wote. Halo? Hatuko salama. Wote hatuko salama. Halo? Hivi mnanielewa? Jamani, baada ya uovu, baada ya kupenya ajenda za mwovu Ibilisi, wote hatuko salama. Tumetenda dhambi. Mawazo yetu siku zote yanawaza uovu. Na sasa hivi matukio yanaendelea kutokea ambayo kwa kweli hata unafikiria hivi yaliwaza nini? Jamaa mmoja nadhani mlisikia ile ya yule bwana Dar es Salaam, akaamua kumuua mke, na anamuua mke kwa sababu ya kitu kinaitwa wivu wa mapenzi. Akamuua mke wake, na alipomuua akachimba na kaburi, akachimba shimo mwenyewe. Yaani ameua, lakini humu ndani mzee hatia sijui haipo. Akaamua kuingia kazini, akaandaa na kaburi, akachimba shimo, akamweka mke wake hapo ndani. Yaani bado hasira inapanda, ameshaua tayari, bado hasira inaendelea kustawi mzee. Akaleta gunia la kwanza la mkaa, akamimina, akaweka na la pili, akamimina mzee, akawasha moto, hasira bado zinapanda. Si unamwona hata anasimamia mpaka moto ugeuke kuwa majivu, yani yawe majivu. Mtu ana hasira. Sasa kama mtu mwenye hasira ya namna hii, yani humo ndani ya moyo wake, grafu ya moyo wote imejaa uovu. Na ndio maana nakwambia kwa dunia ya leo ni bora ukutane na mnyama porini mzee, utajua namna ya kumkwepa kuliko kukutana na mwanadamu. Maana wanatenda uovu. Sasa bwana, hiki kisa ni cha kwangu binafsi. Na unajua washiriki kuambia visa. Kaka ya nyumba ana pale nyumbani. Pastor nakumbuka huyu amenichunga mimi. Na unajua kati ya watu waliopambana mimi kuingia kwenye uchungaji, huyu amenisaidia almost karibia miaka 4 5. Wala sina interest ya kuingia kwenye uchungaji. Kijana wa chimboni mzee, shughulika na madini. Nikazunguka huko, lakini muda ukifika mzee, jana nilikuwa namwambia pastor, muda ukifikaga Mungu kukuchomoa na kuchomoa tu. Upende usipende anafanyaje? Sasa pastor, tukapata kesi. Nilikuwa na rafiki yangu yule, unamkumbuka yule Agoni. Agoni akafanya fujo. Na mimi niko nimekuja kufanya hapa induction hapa ya kampuni letu limetuajiri hapa Mwanza. Na kwa sababu alikuwa rafiki yangu wa karibu. Rafiki wa karibu. Yale ambaye mnavaliana mpaka suruali. Kwa hiyo ndio maana tunaishi ghetto moja. Vijana wa Kisabato tukitokea, pastor huyu hapa ametuchunga. Akafanya fujo na ile kesi ikawa kubwa, wakakimbia. Mimi niko Mwanza hapo, nikarudi nyumbani jioni yake. Baada ya fujo kutokea, kesho yake tukashinda, niko hapo nyumbani tunajiandaa kuanza kuingia kazini. Mjerumani mmoja alikuja akatuchukua hapo, amefungua kampuni fulani ya madini hapo, akachukua miongoni mwa vijana, mimi na kijana mwingine Mwadventista anaitwa Samuel, alifariki pale pale kazini. Nimerudi na siku mbili, niko naishi na mama yangu, maana tumekuwa kwenye hayo mazingira. Na hatimaye usiku wa manane tukashangaa nyumbani kokoko, polisi kuua. Tulikuwa tumejenga kajumba pale, tumemjengea mama kajumba Yetu. Saa usiku wa manane, mida ya saa 8 usiku, koko kufungua, fungua, fungua, tukafungua. Na tulipotoka nje tu, polisi hapo tochi usoni. Mama anafungua upande wake, na wanajua mzee mpaka chumba ninacholala. Mama anafungua, mbona kuna fujo? Anafungua, kuna nini? Wewe ndio unaitwa Mashauri? Nikasema ndio naitwa Mashauri. Agoni yuko wapi? Nikasema Agoni, huyu ujanja ujanja huu. Nikamwambia Agoni, kwani mimi ni mzazi wake? Kumbe ninawajibu polisi. Si wewe ni usiku bana. Nikamwambia Agoni sawa, ni rafiki yangu, na mimi nilikuwa sipo. Nina siku kama 4-5 niko kule Mwanza, nimekuja tu jana hapa, kwa hiyo sijui yaliyoendelea hapa. Wakaniambia kwa sababu wewe ni rafiki yake, basi twende kituoni, utaenda kuzungumza. Tukaenda kituoni. Tulipofika kituoni mida ya saa 9 hivi usiku, wakaja mwanaume mmoja na dada mmoja, wakaingia pale ndani selo pale, wakasema sasa tazama hapo, tumekusanya, wamekusanya na wengine hapo, na tukaanza kutazama na yule dada na yule jamaa. Haya, angalia, hao walikuwepo. Yule dada akasema hawakuwepo, na baadaye tukarudishwa selo tena. Tuko hapo tunasikia wote. Baada ya muda kadhaa tukashangaa yule dada anaitwa kule ofisi, maana selo iko karibu tu na ofisi ya maaskari hapa. Kwa hiyo tukasikia anaitwa kule na yule bwana, wakakaa kule kama dakika 10 na kitu hivi. Hatimaye tena tukashangaa, njooni tena hapa, panga mstari hapa. Tukapanga. Haya, waangalie vizuri sasa. Huyu alikuwepo? Dada akasema alikuwepo. Huyu alikuwepo? Na huyu alikuwepo. Nikasontwa na mimi watatu. Na huyu je? Na yeye alikuwepo. Yaani ni kama mchezo mchezo hivi. Imeandaliwa kesi ya unyang'anyi kwa kutumia silaha, na humo ndani kuna dalili ya ubakaji. Asubuhi palipopambazuka ni kama mchezo mzee, unajua pingu. Na ndio tunatolewa sasa kule Nyarugusu, tunapelekwa wilayani Geita. Ndani ya escort askari wamebeba silaha mzee. Watu walilia njia nzima. Tulikuwa na jamaa mmoja anaitwa Maisa, akalia njia nzima, anasema Mungu, nimekukosea nani? Ninamwacha mama yangu ndivyo anakufa masikini hivi. Nimekosea nini? Alilia tangu Nyarugusu mpaka Geita. Tulipofika Geita tukafikia selo. Tumekaa selo siku ya kwanza, ya pili, ya nne, ya tano. Unajua nikaugua mzee, nikaugua nikaanza kuendesha selo. Na mule ndani mwenye kaelimu ka form 4 ni mimi tu, wenzangu wote ni akili za kichimbaji. Na ndipo mtu mmoja akatukarisha tukiwa mule ndani, akasema hivi nyinyi mmefanya makosa? Akasema yani hatujui mpaka sasa hivi. Sasa kama hata hivi mkiwa mmefanya makosa, si muombe wawapeleke mahakamani? Mbona sasa hivi siku 4-5 mko hapa mahakamani? Kesho asubuhi akija mkuu wa polisi, nyinyi pigeni kelele, atakuja tu huku. Mzee, mimi ndio nimeandaliwa sasa msemaji. Asubuhi kelele zikaanza, kelele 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 kelele, tunakufahamu, watupeleke tu mahakamani. Yule mkuu bwana akaja, kuna nini? Anasema mheshimiwa afande, unajua sisi hatujui makosa yetu, na sasa tuna siku 5 hapa, na mimi ni mgonjwa ninaendesha, niangalie hata sura yangu hapa, ninalia hapo, nimesimama hapa, tunaomba watupeleke mahakamani. Yule bwana akafoka, akafokea polisi, na kweli jalada letu likaandaliwa. Kesho yake tukapelekwa mahakamani, kesi ikaenda kusomwa. Habari njema ni kwamba tukaambiwa tuna nafasi ya kukata rufaa. Unajua mama yangu amekurupuka kutoka kijijini, hajui utaratibu wa mahakama kwamba unatakiwa kwenda na barua sio ya mkuu wa kitongoji na nini. Nataka niwaambie ndugu zangu, mama amefika hapo, wenzake kumbe wamepitia njia hiyo yote. Mimi niliyekuwa msemaji niliyesaidia tukaenda mahakamani, rufaa inatoka, rufaa inatoka. Wenzangu wakawakilisha barua zao. Mama anaulizwa, ehe, barua ya mtendaji? Hamna. Kwa sababu hiyo mfungwa fulani na ni mtuhumiwa namba fulani na namba fulani, mimi nilikuwa namba 3, namba fulani namba 4, nikaruka mimi namba 3. Wao wameachiliwa, kwa hiyo kesi itaendelea kusomwa kwa sababu rufaa tayari wamekizi vigezo hivyo. Lakini mtuhumiwa namba fulani yeye atarudi mahabusu mpaka shtaka nani utaratibu wa rufaa utakapokamilika. Sikia nikwambie, ni kama mchezo mchezo, nikaingia gerezani Geita.
Mzee, nikakaribishwa mzee, unavua nguo halafu nakula bakora za kukaribishwa za uhakika mgongoni, ni kama mili tatu hivi. Nikiwa nalia kwa uchungu, ninasema Mungu, nimekukosea nini? Nini nilichokifanya? Na ndipo nikakumbuka kwamba sio wote walioko magerezani mzee walitenda makosa. Nikiwa nimekata tamaa, niko hapo sasa, ndio navaa nguo zangu mzee, mafungo yanapita mbele yangu hivi, na ghafla mbele yangu mita kadhaa nikaona kipande cha hili jamaa limesimama jeusi, limenenepa na liko kwenye kibukta tu, liko kifua wazi. Na nitazama kwa mshangao, nikiangalia kwa masikitiko. Wakati nikikaza macho yangu vizuri, ndipo ninalikumbuka sura sio ngeni. Ninakumbuka ya kwamba huyu mtu amewahi kuishi kwa baba yangu, maana baba yangu alikuwa mfanyabiashara wa dhahabu. Ninamuona akiwa kama kijana nyumbani, alikuja kwetu akaja kuishi hapo, akafanya biashara za kwenda kuroka, anamletea baba dhahabu. Nikamkumbuka na ndipo nikamfahamu, nikamsogelea, kaka, ni wewe? Jamaa likaniambia, na wewe hapa, wewe si ndio Mashauri? Nikasema ndio. Kuna nini? Nikalieleza hivi na hivi, nikaniambia sikia nikwambie, yeyote atakayekuletea fyoko fyoko hapa ndani, njoo uniambie, njoo uniambie. Umekula? Naambia nakula wapi basi, hata hamu ya kula haipo. Twende ukale. Mzee, nikakutana na malaika. Yaani duniani kuna matukio mzee. Jamaa kaniongoza mle ndani. Watu wananitazama kwa kuogopa, maana anatisha yule jamaa. Nimeambiwa yeyote atakayenisontea hata kidole, ninakula koti. Tena linakaa nafasi kake mzee. Linakaa nafasi, ni kusoma magazeti hapo. Ninaambia yeyote atakayesonta, njoo niko hapo. Baada ya msosi mzee kanikarisha, baadaye nikaniambia usihofu, kesi yako haipo, utatoka. Na unajua kesho yake nikatoka. Sasa hii nilikuwa nazungumza ni utangulizi. Sasa nataka niwaambie kwa nini mwanadamu ameharibikiwa akili. Pastor, baada ya kutoka tukaanza kuendesha kesi. Geita Nyarugusu, mnakuja Nyarugusu, mnakuja Nyarugusu. Sasa kwa sababu shida iko hapa kichwani, siku moja kulikuwa na mahubiri, nakumbuka mlikuwa mnaendesha mahubiri kwenye uwanja wa mpira pale ndani CCM pale. Siku moja nikaamuka na baskeli ya kuazima rafiki. Nikaamuka usiku, ninajua ni alfajiri kwamba saa 11:30 hapo, kumbe nimeamuka saa 9 usiku, sina saa wala hakuna simu wakati huo. Nikakanyaga kabaskeli kangu, nikaanza safari kuelekea Geita. Lengo ni kuwahi shauri mahakamani. Nikiwa nimetoka kijijini kwetu, tunafika lile eneo la Kanyeru pale Majengo, tunafika hapo, kuna kanisa letu la Majengo siku hizi watu walishajaa. Nikiwa pale niko maana ni kuteremka, unatoka mlimani unateremka na hatimaye ukapande kuingia Sui na Bororo huko ili uje Geita. Nikiwa njiani nikaona taa kwa mbali, taa kama sita, tochi sita, tatu zinatoka upande huu na tatu zinatoka upande huu, zikaingia barabara kuu ninakopita, zikazima. Sasa nikaanza kuwaza ya kwamba huku mbona maduara hakuna? Hawa wachimbaji usiku huu wanatokea wapi? Niko nateremka na kabaskeli mzee, na unajua kabaskeli kenyewe hakana breki. Unajua kuna maisha. Ninafungia mzee kwa mguu, nimerudisha huko na kiatu cha uhai, ninafungia kwa mguu chini chini. Wakati naendelea kusogea, ndipo nikashangaa ndani ya mwili wangu, nikana kwamba mwili umeanza kugeuka, vitu vinakimbia tangu nyayo mpaka kwenye kichwa. Ni akili zikanituma nishuke kwenye baskeli. Nikashuka, nikaanza kutembea huku naenda, kumbuka mawazo ni kuwahi, lakini kuna kitu hapa mbele yangu. Nikiwa nimekaribia hatua kadhaa, mita kama 50 hivi, ni usiku, Njiani na baskeli yangu nimeishikilia natembea, ndipo nikashangaa nywele kwa ghafla zikasimama kana kwamba ni nywele mmoja mmoja. Nikapiga hatua kama ya kwanza, ya pili, nikasikia hiki nilishawaambia wazazi wangu, nikamwambia mimi. Hapo ndipo nikaanza kuwaza kumtumikia Mungu kwa mara ya kwanza kwenye maisha yangu. Nikasikia sauti nisiyoijua inanitaja kwa jina, mwanangu Mashauri, geuka ukimbie. Nikageuza baskeli yangu hapo hapo, maana mwili umekubali sauti. Nilipogeuza tu ndipo tochi zikapigwa na nikaanza kusikia kamata, kamata, shika, kamata, kamata. Nataka nikwambie ni kama umbali wa kilomita 1 kuingia kijijini. Kwa bahati nzuri sana na bahati mbaya kwao, walikuwa wamejichanganya, maana wanakimbiza mtu ambaye anakata upepo wa kutosha. Nimecheza mipira mechi na mechi, milima na milima, na sasa ninapanda mlima nikiwa na baskeli yangu mzee, maana ni ya kuazima, ninakimbia nimeishikilia. Unajua nilianza mchakato, nilipogeuka nikapanda baskeli, nikapiga pedo ya pili ya tatu, nikapiga jiwe, baskeli kushoto, mimi kulia. Nilipoamka akili zikasema hii ni ya kuazima, nikiacha ni msala mwingine. Nikakamata mzee, na ndipo nikafukua kupa. Nilikimbia mpaka nikahisi harufu ya damu kifuani, na wale jamaa wana bidii, tukakimbia nao, kamata kamata. Na mshukuru Mungu, umbali ulikuwa sio wa kutosha kunikamata, na spidi yangu, kwa sababu nilikuwa si tu mchezaji, nilikuwa mwanariadha pia. Nikafika pale kituoni kwa Sangano, kulikuwa na mti baba, nikafika nikapaki. Jamaa walipoingia kijijini wakasimama, na mimi nilipoona wamesimama, maana tochi unajua unaziona zinaendesha sasa, zikafika mahala zikaanza kumulika chini, na mimi ikabidi kidogo nizuie sasa, nikama kaumbali kadhaa. Si unajua usiku unapata access ya kuwasikiliza jamaa, wanasema ana bahati, ana bahati sana. Nikaenda nikakaa kwenye mti mzee karibu na kituo cha polisi pale. Si unajua usingizi ukanipitia hapo na baskeli yangu, na ndipo nikaamushwa kwa sauti, ni Yesu pekee, ni Yesu pekee. Kulikuwa inatumika sana wakati huo mzee kwenye mahubiri. Ikabidi nikokote baskeli yangu kuingia uwanjani kwa ajili ya maombi ya asubuhi. Na baada ya maombi nikaanza safari, nikapita lile eneo salama, nikaenda mahakamani, kesi ikasomwa na Mungu akatusaidia kesi yetu tukawa huru kuanzia siku hiyo. Nikiwa natoka mahakamani, nimefika lile eneo, nikakuta umati wa watu umejaa, nikana kwamba kijiji cha kule Kanyaru kimekuja hapo, na wakazi wa kijiji hapa wamekuja hapo, watu wamejaa. Na ndipo nauliza kuna nini? Wanasema bwana, watu wawili wamechunwa ngozi, mmoja ametupiwa hilo duara na mwingine ametupiwa hili duara. Na ndipo nguvu zikaniishia. Nikakokota kabaskeli kangu pembeni nikiwa nimekata tamaa, lakini moyo kaniambia Mungu leo amenisaidia kukwepa hila za waovu. Nikapiga magoti nikasema, Mungu asante, maana ningekuwa miongoni mwa hawa waliopoteza maisha. Ninazungumzia wanadamu wa zama hizi ambao ndani ya mioyo yao wanafikiria uovu daima. Na hiyo ndio hali tulionayo, hiyo ndio hali ya kila mwanadamu. Na ndio maana Paulo anasema kwa Warumi, wote wametenda dhambi, mawazo yao ni uovu, mawazo yao ni uovu, hekima yao ni uovu, mitazamo yao ni uovu, na wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Wanadamu tunaoishi leo, na ndio maana liko hitaji kubwa la kumhitaji Mwokozi wetu. Tunahitaji Mwokozi wetu. Sisi ni watumwa na wengi wetu ni tumejaa ufisadi. Pamoja na kwamba tunatamani kutangaza uhuru wetu, lakini tuko chini ya nira ya utumwa. Wagalatia 5 fungu la kwanza. Wagalatia 5 fungu la kwanza, msomaji wangu. Tumejaa shida. Akili Zetu, maneno yetu, zungumza yetu, mitazamo yetu, hata aina ya kutazama kwetu imejaa uovu.
5 fungu la kwanza wa Galatia inasema, katika ungwana huo Kristo alituandika huru,
Fungu la kwanza inasema katika ungwana huo alituacha huru.
Kwa hiyo simameni, wala msinaswe tena chini ya kongwa la utumwa.
Simameni, Maana tuko kwenye kongwa la utumwa, tumekamatwa. Yani Ibilisi baada ya kupenyeza hoja zake, wanadamu wote tumekuwa watumwa, na kwa bahati mbaya sana tumeegemea upande wake. Mawazo yake yanaonekana ni bora kwetu, mitazamo yake inaonekana ni nafuu kwetu, mashauri yake yaonekana ni mepesi kwetu, na kwa sababu hiyo yale ambayo Mungu anatupatia tunaona ya kuwa ni mzigo, maana tumeshashikwa kwa kongwa la utumwa wa mwovu Ibilisi. Tumejaa utumwa. Hebu fikiria mtu ambaye hawezi kusikiliza sauti ya Mungu hata tu kwa maelekezo mepesi. Katika yote nayo kubariki, niletee 1 ya 10. Anaona hii ni mzigo mzee, lakini akienda kwa mganga wa kienyeji anamwambia, bana, ninataka kitu inaitwa Wasukuma mela, ng'ombe ya uhakika, yule ambaye kwenye zizi ndio yani utashangaa mtu ataleta na analeta tena huko anatabasamu. Yaani tu kuanza mchakato wa kupigiwa hayo manchenchenche ya mganga wa kienyeji, anakutisha kwa mkwara kwanza, anaunguruma, kuna tatizo, kuna tatizo kwako mashariki na kaskazini, na tena ukicheza umekwisha. Kalete jogoo, anakutajia mzee na aina ya jogoo mwenye paa la kijani hapa juu, anakugeuza jamaa kuwa mzururaji mtaani. Unaangalia jogoo, anataka kufanana na yule mganga aliyesema utazurura mzee kutafuta jogoo, hata kama linauzwa kwa bei ya juu, wala hautaomba kupunguziwa. Eti formula ndio, eti njia zinapotea kwenye macho ya kibinadamu alafu zinapatikana kwenye firigisi ya kuku. Hivi zinakutosha kweli? Hello? Unajua kuna zingine tu ni akili ya kawaida kufikiria. Na ninazungumza hivi kwa sababu bana, hapa duniani kuna matukio. Si nikaona bana mzee wa kanisa mshirikina bana. Yaani mshirikina mzee wa kanisa mzee, yaani mpaka anazindika nyumba mzee wangu wa kanisa. Usitishwe na watu mzee, tumepiga tai na mikoti yetu hivi tukaja huku. Jamani, watu wa Mungu, unajua baba ndio kimbilio, ngome yote. Usikia nikwambie, usiku wa manane kuna watu mzee wanaoyafanya. Si nilisema jana hapa, ni Mungu anatufichia mengi. Laiti kama yangekuja yako projected mzee, hapa PowerPoint inapita hapa kwenye kifua chako, yote unayoyafanyaga. Sikia nikwambie, yaani kuna watu mzee, yaani upatanisho ungetufanya tukeshe kanisani. Lakini Kristo wa neema yote mzee, humo tunakwenda tugizani, na wengine tumeshikilia ile misingi ya tamaduni za koo zetu mpaka leo. Maana amefanikiwa. Asante rafiki, ninatamani kueleza tatizo. Lazima tujue tatizo letu. Tumetengwa pia kutoka kwa wenzetu, tunatafuta kujikusanyia utajiri, na hayo ndio tuyawekea bidii kukua katika sifa kwa hasira ya wengine, kwa hasara ya wengine. Yaani tuko tayari mzee kukanyaga mtu ili tufanikiwe. Kwa hiyo tuna wivu na tuna tuhuma. Maisha yetu yamejaa wivu na ujanja ujanja, watu wasiokuwa na hisia na ni watu wakatili. Yeremia 17 fungu la 9 utasoma mwenyewe, andika, maana muda wangu umeisha. Mtandao wa uhusiano wa kibinadamu ulioanzishwa na Muumbaji umesambaratika, yaani umegeuka kuwa uongo na umegeuka kuwa tafurani kwenye maisha yetu. Utasoma Warumi wa kwanza 28 mpaka fungu la 32. Lakini juhudi zetu zote zinagawanyika na hazitoshelezi. Hazitoshelezi. Huyu ni mwanadamu huyu. Na unajua ninazungumza haya ili tuonyeshe picha ya kwamba kwa lolote. Maana moja, tunazungukwa na wanadamu waliojaa uovu, wakati sisi wenyewe tuko affiliated na uovu huo. Hatuko salama, hatuko salama. Jambo la nne, tumetengwa na ulimwengu ulioumbwa. Mungu alituteua tuwe na mamlaka juu ya ulimwengu. Ukisoma Mwanzo 1:26, ukisoma Zaburi 8 fungu la 6. Lakini tumegeuza uwakili kuwa unyonyaji, kuwa unyonyaji. Halo? Yaani uwakili wa Mungu tumegeuza mzee na tukawa waporaji, ni wanyonyaji. Kila kitu tunachokifanya tunataka tukifanye kwa ajili ya ubinafsi wetu. Halo? Halo? Hey! Rasilimali za dunia, tunaharibu rasilimali za dunia kuzitumia kwa pupa na kugeuza yote tunayopata kwa malengo yetu ya ubinafsi. Ufunuo 11 fungu la 18. Kwa hiyo ubinadamu uko katika hali ya kukata tamaa. Mipango yetu yote, matumaini yetu na juhudi zetu zimeharibiwa na dhambi zetu binafsi. Kwa pamoja tunashutumiwa kwa kile tulichokifanya na kwa kile tulicho nacho na kwa kile tunachokifikiria na kwa vile tulivyo. Kwa roho ya uasi dhidi ya Mungu wetu ambayo ni sehemu yetu. Kwa ujumla tumetengwa na Mungu wetu kwa dhambi tunazozifanya. Kisoma Steps to Christ ukurasa wa 19 mpaka ukurasa wa peji ya 19 mpaka peji ya 25. Tumepotea, tumejaa wasiwasi na upweke, na kwa kweli hatuwezi kujisaidia wenyewe. Unaweza kutafuta fedha kwa bidii ukajikusanyia fedha, lakini hata hivyo ukastaajabu ya kwamba unapoteza usingizi, hauwezi kulala salama, maana ndani yako huenda hata fedha hizo ulizozitafuta umefanyia wengine ufisadi, umedhulumu watu, umewachongea watu kwenye nafasi ili upande cheo upate fedha za kutosha. Fedha haziwezi kukusaidia. Unaweza ukawa umesoma ndio, lakini elimu yako unaitumia kwa ajili ya manufaa yako, unaitumia kujinufaisha. Umewaingiza wengine kwenye machozi, kwenye kilio, kwenye uchungu, kwa sababu ya nafasi ya mamlaka uliyopata kwa elimu yako. Kwa ufupi, hakuna matumaini kwenye maisha yetu. Sisi wenyewe hatuwezi kujiokoa, na ndio maana tunahitaji Mwokozi, na ndio maana tunamhitaji Muumbaji, na ndio maana Mungu analeta mpango wa wokovu kwenye maisha yetu, maana dhambi imegharikisha maisha yetu. Kila tunalowaza, tunalotenda, tunalonena na tunavyowafikiria wenzetu, tunawafikiria si kwa mafanikio yetu na mafanikio yao, isipokuwa tunawafikiria kwa ajili ya manufaa yetu. Hata hapa tulikuwa tunazungumza habari ya migogoro iliyoko kanisani leo juu ya madaraka. Sikia, viongozi wenyewe tu na wao wana mgogoro wao, lakini washiriki na wao pia wana mgogoro wao. Unajua, wanamtazama hata kiongozi wakidhani hata mimi ningekuwa hapo. Ni fursa tu, ni fursa tu. Na anatupeleka peleka, ngoja sasa mwakani tuchague niingiepo na mimi. Tunaweza kuwa tunatamani kuwasaidia watu, lakini si katika mtazamo chanya. Unaweza ukaenda kumshauri mtu, unamshauri kwa hila. Nimeshukuru kwa majibu yaliyotolewa hapa, maana wanakushauri huku wao wenyewe tayari walishakutafuna kwanza. Wamekupigia mbiu mzee, ndio wanakuletea sasa uamsho. Halo?
Sisi kuaminiana sisi kwa sisi. Halo? Hey. Si mnakumbuka kwamba wako watu ndani hata ya kanisa mzee, hata zaka zao na sadaka hawataki kuzipitishia hata kwa muhazini na shemasi. Si hiyo mnakumbuka ipo? Maana wanajua ikipitia hapo mzee, shemasi anatoka au mhazini anatoka anaenda kutangaza, kuna watu wanabarikiwa bwana, jamaa ameshusha zaka hiyo milioni 10. Mbona sisi kanitokea bwana? Mzee wangu mmoja wa kanisa, mzee mmoja hapo hapo nikiwa ninachunga Butimbo mzee. Yaani mzee akatoa zaka ya kwanza milioni 5. Mhazini ikamchanganya mzee, akaenda kuipigia uamsho kwa watu. Kumbe yule mzee muona amekondeana vile, ana keshi. Unajua zaka tu katoa milioni 5. Mshiriki aliyeambia mzee asubuhi sana akagonga na hodi mzee kwenye mlango wa mzee. Konkonko. Jirani. Mtumishi wa baba. Mlala salama sasa bana, nina shida. Unaweza ukanisaidia angalau hata 200,000. Nina hali ngumu sana, nitakurudishia mtu wa Mungu. Sasa mtu anawaza mimi sasa hii kitu haikuwa kwenye budget na mbona imekuwa ghafla hivi? Akamwambia rafiki, hebu ngoja kidogo, naona hali yangu haijakaa vizuri. Jamaa akaamua kumchana hapo hapo makavu mzee, maana ana ushuhuda. Akamwambia acha bwana mtumishi wa Mungu, mbona una roho ngumu? Si juzi tu umetoa zaka milioni 5 wewe? Si mzee akanifuata akaniambia, pastor, mimi naomba tu nipe akaunti ya kanisa, nitakuwa ninapitishia huko, halafu ninakuja na kuachia risiti mwenyewe. Na ni kweli. Unajua nilipompa akaunti mwezi uliofuatia mzee akaleta milioni 4 tena. Yaani mtu tu kusikia habari mzee na hauna uhakika nayo, tayari ushakwenda kumtafuta mgogoro. Kama kwake hawezi kukosa, mbona wewe umekosa? Maana hata hivyo akikukopesha pia mzee hurudishi. Aanze tena kukufundia tena, mara anaingia kwenye uamsho tena kukuombea, maana hurudishi deni. Mungu wetu atusaidie kujua kwa kweli sisi hatuwezi lolote, hatuko salama, tumeharibikiwa, dhambi imetufunika, na kwa sababu hiyo tunahitaji mpango wa wokovu kwenye maisha yetu. Haleluya. Kesho tutaendelea na part B, na muda wangu umeisha. Si kesho tutaanza na maswali sasa, maana part B itakuwa imenyoka. Leo nilikuwa nataka kuweka wazi tatizo, maana kuna shida, mtu anamtazama huku unaangalia, bana mimi ni muongo lakini mwenzangu amezidi. Yaani unafika mahali mzee unaanza mpaka na dhambi mzee kujifananisha ya kwamba mimi ya kwangu mzee ni ya level ya chini. Huyu jamaa sasa ndio kiboko mzee. Si kuna mgogoro tayari. Dhambi itaitwa dhambi. Haleluya jamani. Itaitwa dhambi pamoja na kiwango chake. Mungu atusaidie tuanze kufikiria umuhimu wa mpango wa wokovu kwenye maisha yetu. Haleluya jamani. Si tusimame tuombe sasa. Tuombe. Baba, kwa kweli sisi tumeharibika. Baada ya dhambi kumeza uso wa nchi hii, mustakabali wa kujisaidia sisi wenyewe haupo tena. Isaya amesema tumeharibikiwa tangu unyayo mpaka utosini. Hakuna kilicho safi katikati yetu. Hii ni kwa sababu tu mwovu Ibilisi amepenyeza ajenda zake. Kuna wakati tunapima, tunaona kwake angalau kuna unafuu kuliko kusimama upande wako. Lakini kwa kweli laiti kama tungelijua katika kile ambacho kingetuelekeza kuangalia tunahitaji nini hasa kwenye maisha haya, tungeona namna tulivyoharibikiwa, tunavyotembea kwenye matope ya dhambi usiku na mchana. Zungumza yetu, kunena kwetu, mienendo yetu, tabia zetu zote zimejaa hila, na wala jema haliko katikati yetu. Hakuna kilichobaki cha kutusaidia isipokuwa wewe mwenyewe kupitia mwanao.
Yanaweza kutuosha, kutusafisha, ndio utusaidie tuwe tayari kuona umuhimu wa mpango wa wokovu kwenye maisha yetu. Asante kwa sababu umetuhudumia na kwamba utakuwa tayari tena kutuletea hekima ya mausia yako mchana wa leo kwa neno la uzima kutoka kwa mtumwa wako. Tufundishe kuona namna nyakati zilivyokaribia na jinsi ambavyo tutasimama kila mmoja kwa nafsi yake, ikiwa kwa uzima au kwa kupotea milele. Tunaomba utusaidie kuyapokea mausia yako, yatuongoze kusimama upande wako. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba kwa imani, amina.
Bwana Yesu asifiwe.